We brought a report before the Kisii County Assembly and it was supported overwhelmingly. The board members were not satisfied with the procedure that we followed. They went to court. The case has been in court for some time, and today it has been proven that the Kisii County Assembly followed procedure in disbanding the Kisii County Public Service Board. And today I want to urge the governor of Kisii County to move with speed and constitute a new public service board so that our county can move forward.
Nataka kusema leo tuko na furaha kwamba koti imeamua kwamba hawa ndugu MCAs na dada MCAs walifanya kazi kulingana na sheria kuwatuma nyumbani ambao walikuwa ni wanachama wa bodi ya Public Service Board. Kwa hivyo nataka kusema kwamba sasa tumefika mwisho, na nitaomba wale ambao wote walihusika ambao walienda kotini, najua kwamba mnataka kwenda kwa appeal. Tunashukuru, ni haki yenu, lakini tunataka tuomba mtupe sasa wakati ndiposa tu confirm wale walimu ambao they have not been confirmed. Kuna watu wengi ambao hawajawekwa katika payroll na ni lazima bodi ikuwepo. Kwa hivyo tunaomba hata wale ambao ni wanawasaidia, tunajua hii sio kazi yao. Kuna watu ambao wako na wivu tu, naomba kwamba mkubali yaishe.
Kwa kweli tumemaliza kama mwaka moja sasa hivi bila bodi ya huduma. Hii bodi ya huduma kuna wanafunzi ama kuna watu wengi ambao walikuwa wamemaliza, wengine walikuwa wanataka kuenda masomo, hawangeweza kuenda masomo kwa sababu hakukuwa na bodi ya kuwapa ruhusa ya kwenda. Kwa hivyo tuna furaha tele siku ya leo, tunahimiza ama tunamsihi gavana aweze kuenda kwa haraka sana ili aweze kuweka bodi yenyewe katika kazi na ije kwenye kikao kule bungoni tuweze kupitisha bila kusita, kwa sababu watu wetu wanaumia.